Naam, shukran sana Hilda, na tuzungumze mambo haya ambayo yamekuwa yakiendelea nchini humo. Labda nikuambie tu kwa muhtasari miongoni mwa ambayo yametokea jana. Viongozi wa dini walitoa wito wa viongozi hawa wawili kwa maana ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga na Rais William Ruto kufanya mazungumzo ili kumaliza haya ambayo yanaendelea. Lakini hata hivyo, uongozi wa Azimio la Umoja, wanasiasa akiwemo katibu wa chama cha Jubilee miongoni mwa vyama ambavyo vinaunda Azimio la Umoja walipeleka ratiba yao ya maandamano ya wiki ijayo kwa polisi kwa ajili ya maandamano ya Jumatatu mpaka Jumatatu na Alhamis. Lakini pia lingine ambalo limejiri jana ni wito uliotolewa na baadhi ya wabunge wa imani ya Kiislamu ambao walitaka maandamano haya yasitishwe katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mjadala wa maandamano, mjadala wa kupinga serikali ya Dr. William Ruto ambao unafanywa na upinzani umekuwa ukiendelea kushika kasi nchini Kenya. Na sasa tuzungumze na Odweo Kennedy ambaye ni mwanasiasa kutoka kambi ya Kenya Kwanza, chama tawala nchini humo. Odweo, karibu sana. Tumekualika hapa, tumekuwa tukisikia sana kutoka kwa upinzani wakitupa sababu za kwa nini maandamano hayo wanayafanya na vitu kama hivyo. Sasa tusikie pia upande wenu ambao mnaunga mkono serikali. Karibu sana. Habari za Nairobi?
Asante sana ndugu. Nairobi iko sawa, mvua ndio inanyesha sana.
Mvua inanyesha, ndio kusema kwamba sasa kama itaendelea kunyesha na wiki ijayo maandamano yatakwama.
Hiyo sasa hatuwezi elewa, lakini wana maandamano pia labda wanaweza tueleza zaidi. Lakini tunashukuru Mungu, mvua ni baraka.
Sawa.
Na pia tunashukuru Mungu tukiwa na fursa kama hizi kuelezana mamoja moja mbili.
Sawa. Wakati wenzenu wa upinzani wanafanya maandamano, nyie mnayapokeaje na mnafanya nini dhidi ya hayo maandamano au nyie mnakuwa mnabaki nyumbani?
Ndugu na dada zangu, kwanza ningependa niwaeleze kidogo kwamba kipengee 37 cha katiba yetu kinaruhusu mtu kufanya maandamano wakiwa na jambo ambalo linahusu nchi ama wananchi, na wana uhuru. Lakini kile kinachoendelea sio maandamano. Kile kinachoendelea ni watu ambao kwa wale wanaongoza maandamano, nia yao si mambo ya wananchi. Ndio tuna shida kama nchi, lakini nia yao si wananchi. Nia yao, kuna wale watu wamezoea, wamezaliwa na umiliki wa viti vya uongozi. Kwa hivyo wanaamini kwamba lazima kwa vyovyote vile lazima wawe kwenye uongozi ama katika meza ya uongozi ndiposa waweze kuendeleza nia zao binafsi. Kwa wale sasa upande wa wale waliokuja kuandamana, si hawakuwa waandamanaji, wale tu ni majambazi waliokuja kuangamiza wananchi na mali ya wananchi, kwa sababu najua mmeona kwenye mtandao ama kwenye habari vile mali ya watu iliharibiwa. Hiyo sio maandamano ile inayoelezewa kwenye katiba ya Kenya. Kwa hivyo kwa upande wetu hatuwezi fanya kitu kwa sababu wale wengine wanafanya.
Sasa,
mimi kwanza kama mimi kama tuseme kama mwanachama wa Kenya Kwanza na mtu ambaye ana support serikali, mimi ombi langu kwa serikali limekuwa wa focus. Tuko na shida, gharama ya juu iko juu, serikali ifocus kubadilisha hizo shida ambazo tuko nazo.
Sawa.
Sasa hizi nakueleza
Kabla hujaendelea Kennedy, kabla hujaendelea, umezungumza hapo kuhusu upinzani kutaka na wao wawepo kwenye uongozi na hii imekuwa ni madai yenu. Jana juzi kwa namsikiliza katibu wenu, katibu wa Kenya Kwanza, katibu wa UDA chama kinachoongoza, Cleophas Malala amesema kwamba hawa upinzani wamekuwa wanafanya maandamano, lakini wakati huo huo wanawasiliana na watu walioko serikalini wakiomba kuwepo na hiyo wapate na wao nafasi na vitu kama hivyo. Lakini madai haya mmekuwa mkiyatoa bila kuwa na ushahidi, bila kutaja ni nani ambaye amekuwa akiomba hiyo mnayoita labda ni handshake ama ni serikali nusu mkate.
Ndugu yangu, acha nikueleze. Unajua, kabla niwe mwanasiasa kuna vitu zile sikuwa naamini ama naelewa, lakini vile nimekueleza, hawa watu wa upinzani wana ubinafsi na unafiki, na makosa wanayofanya kuu ni kutumia wananchi kama shields and political tools.
wakibargain for personal issues. Ni ukweli hao watu, hata mimi nimeeleza Wakenya mara nyingi kwenye runinga kwamba mchana wanakuja wanajifanya wanaandamana, usiku wanamtafuta rais ama wendani wa rais. Hiyo sasa ndio nafsi yenye iko. Lakini sasa hata tukiongezea hapo zaidi,
Lakini hiyo ya kumtafuta mnaweza kuthibitisha kweli kama wanamtafuta?
Ndugu yangu, siasa, wajua siasa wanasema some things are left not told. Lakini hiyo tuweke kando. Mimi ningependa kueleza kwamba unajua sisi wote we are,
Lakini unafahamu huwezi kuzungumza jambo ambalo una uhakika nalo na ambalo huwezi kuthibitisha, Kennedy.
Ndugu yangu, mimi nikikueleza, mimi ni mwanasiasa na nimekuwa Kenya, nimefuata siasa zaidi ya miaka 10 actively na ninaelewa hawa watu wote na yale yote yanayoendelea.
Basi tuweke kando, tuweke maadam hilo imeshindikana kulithibitisha, tuliweke kando. Tuendelee na mengine ambayo ulikuwa unaendelea nayo.
Sasa ile nilikuwa nakueleza ni kwamba sisi wote kwa kimombo wanasema we are guided by history.
Ndio.
Hata tukiangalia kwenye sayansi, kwenye mambo yote ya jamii, historia ni muhimu sana. Sasa hawa watu wanao, tuseme sasa kiongozi wa hayo maandamano aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, tukiangalia historia yake kuanzia mwaka 2001 kulikuwa na vurugu kidogo, akashikana na aliyekuwa rais mwenye aliye anapinga, mwenye alikuwa anapinga sana Moi. Baada ya kuungana pamoja, hamkuwa na lolote la wananchi, yeye ndo alifaidika na faida za hiyo handshake zikaonekana. Mwaka 2007 ukakuwa na maandamano, akakuwa na coalition government, aliyefaidika ni yeye, wananchi hamna walilopata. Mwaka 2017 ukawa na maandamano, vurugu, nini nini nini, ukawa na handshake, aliyefaidika ni yeye. Hamna, in short nasema hamna lolote la wananchi alilolifanya ama lililofanyika ama aliloshinikiza hiyo serikali baada ya kuungana nayo na likatimizwa. Hiyo wakati wote ndugu yangu. Sasa kwa hivyo kimefanyika mara tatu ndugu yangu. Hata uwe mjinga aje utakosa kupredict yenye itafanyika huu round hii ama kuna mabadiliko yote. Wanasema doing the same thing the same way. Sasa kwa hivyo sisi kama Wakenya, sisi kama sasa mimi na ndo hata mimi nahimiza serikali tusiwe wajinga wanaofanya kitu kile kile kila wakati na kutarajia matarajio
Sasa Kennedy, yani katika wakati huu ambao ndo kwanza serikali yenu ina miezi 6 madarakani, katika mwanzo tu mmeanza kutoa kauli za kusema kwamba sisi hatutaki mambo ya kushirikiana, sisi tunajikita sisi wenyewe kushughulikia masuala ya Wakenya, lakini tunafahamu kwamba uchaguzi uliopita uliacha nchi ikiwa imegawanyika, kwa maana ya kwamba karibu nusu walikuwa wanamuunga, kwa mujibu wa IEBC, karibu nusu wanamuunga mkono Raila Odinga na nusu ni wa William Ruto. Kwa nini haikuwa busara kwenu kuangalia namna ya kuliunganisha taifa, kukaa na upinzani ambao walikuwa mnachuana nao kwa karibu, na wao pia walikuwa wanaichungulia Ikulu pia? Ukae ukumbuke hilo. Kwa nini msikae nao mshirikiane na haya mambo mzungumze? Kwa nini mmeanza kuweka msimamo mapema sana kwamba sisi hatuwezi kushirikiana na upinzani?
Ndugu yangu, cha kwanza ningependa kueleza ni kwamba tuko na katiba ambayo inasema tukienda kwenye uchaguzi wa urais, mshindi ni yule atakayepata 50% na kura moja.
Ndio.
Huyo ndio atakayetangazwa, na ukiwa na shida unaenda kwenye mahakama kuu. Hilo lilifanyika. Cha pili, hamna popote kwa katiba ambapo wanasema wewe ukishinda uchaguzi lazima uketi na mwenye umemshinda mugawane serikali. Umoja unaotakikana nchi hii ni umoja wa maendeleo. Cha msingi ni kwamba Rais Ruto na serikali yake wakiketi, kama kuna rasilimali za maji ziende Nyanza, ziende Pwani, ziende Magharibi, ziende mkoa wa Kati, popote. Huo ndio umoja wa Kenya wanaotaka. Na mimi ndugu yangu, sijui kama ushaitembea Kenya. Ukija Kenya at their personal spaces, ukienda kwenye hoteli, Mjaluo akikuletea chai na Mkikuyu akuletee chai na Msomali akuletee chai, hamna tofauti yote utaona ndugu yangu. Na hiyo ni ukweli. Tofauti ambazo ziko Kenya ni za wanasiasa ambao wanajitafutia na kinafsi nafsi zao za kimaisha na kimaendeleo. Mimi huwa nasema na nataka kurudia ndugu yangu, hamna Mkenya mwenyewe in his right senses huwa anatoka kwenda maandamano. Lazima kuna mtu atakuja awaeleze twende tuandamane. Na shida yenye tuko ni kuwa kuna wale viongozi, na tunakubali aliyekuwa waziri mkuu ana ushawishi mkuu kwanza kwenye sehemu za magharibi na pwani, lakini sio vizuri utumie ushawishi wako kutumia wale wanaokuamini na kukufuata kisiasa, sasa kuvuruga nchi na kutumia kuendeleza na zako binafsi, kwa sababu sasa mahali tuko ndio hiyo wanasema mgawanyiko, lakini mgawanyiko unatokea saa zile kiongozi wa kabila anaposema ule jamaa wa lile kabila ni mbaya, kwa hivyo kabila lake lote ni bovu, kwa sababu amechagua watu wa kabila lake kwenye serikali, na ndio hao wanaiba, na ndio hao wanafanya nini, na ndio hao wanatukandamiza. Hapo ndio tofauti huwa zinatokea. Lakini bila kiongozi wa kabila kusimama na kuitisha maandamano ama kusema hivyo, hamna Mjaluo ana shida na Mkalenjin, hamna Mkikuyu ana shida na Mluya.
Sawa.
Watu wanaishi kwa amani. Kwa hivyo ndugu yangu, mtu asikudanganye kuna mgawanyiko. Mgawanyiko hakuna, ni wanasiasa wachache wanaojitafutia vitu mali zao wenyewe na kuchunga mali walizopata, ndio wanajaribu kuleta hiyo.
Sawa, sawa. Kwa sababu ili jambo la maandamano linawaathiri Wakenya wote. Wanafanya wa upinzani, lakini nyie ambao mnaiunga mkono serikali mmejiandaa vipi kuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na utulivu, labda pia kujibu hoja na kufafanua mambo ambayo serikali inafanya kupunguza ukali wa maisha ambayo ndio imekuwa hoja kubwa katika maandamano haya? Mmejipanga vipi kufanya hivyo? Pengine inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine kuzima hayo maandamano badala ya kutumia nguvu kubwa ya polisi.
Unajua ndugu yangu, sasa hivi gharama ya maisha iko juu. Lakini ile swali mimi Wakenya wanajiuliza, maandamano ni suluhu? Kwa sababu saa hizi unapata mali za watu zinaharibiwa. Kuna duka la supermarket lilivurugwa kabisa, inamaanisha lilifungwa. Likifungwa wafanyikazi hawaendi kazini. Gharama ya maisha ya huyo mtu itashuka kama haendi kazini, ndugu yangu. Kwa hivyo askari wanajaribu kazi yao ni kulinda mali na maisha ya wananchi. Na kwa sababu unapata, kwa sababu mtu hawezi kuja maandamano ya amani na amebeba mawe. Hiyo ndio mambo tunaona kila siku. Kwa hivyo hiyo si kitu mzuri, na ndio sababu hata mimi huwa nasema kitu moja. Ukiangalia kama saizi upinzani kwenye bunge la taifa wako na wabunge 158 kati ya 347. Ndugu yangu, unataka kunieleza watu 148 sauti zao haziwezi sikizwa kwenye bunge? Mimi kwangu naamini kuna shida, lakini serikali bado ni changa. Serikali haiwezi fanya hiyo mambo yote kwa miezi 2, miezi 6, kwa sababu bajeti ilikuwa ya ile serikali ingine. Hata juzi ndo wamesoma supplementary budget. Hata mtoto akizaliwa lazima apewe muda kidogo. Mimi huwa nasema katiba yetu inasema majority party na minority party. Kitambo tulikuwa na opposition. Opposition kazi yake ilikuwa ya kupinga tu kitu chochote inasemwa na serikali. Minority party kazi yake, wachache bungeni, ni kama serikali iko na mswada wenye ni mzuri, mnaongezea utamu, inakuwa mzuri, saidia wananchi. Kama mswada ni mbovu, tunataka kuwaona kwenye bunge mkileta marekebisho. Kwa sababu unaona gharama ya maisha kupanda ni zile mswada zinapitishwa bunge. Kuna mswada ulipitishwa mwaka 2021 wakati wa handshake, ambapo aliyekuwa waziri mkuu aliambia wabunge wake wa support ushuru kwenye mafuta wa 8%. Hiyo ndio iliongeza bei ya mafuta. Sasa hivi ukija, kwa sababu hiyo wakati Wakenya walikuwa wakicomplain, yeye anawaambia mnabweka bweka kwa nini? Rais akiulizwa ati gharama imepanda, rais wetu aliuliza Wakenya, kwani mimi niko Ukraine? Sasa mambo imebadilika vipi? Ati sasa hivi tunataka tutoe kwa serikali, na hii mambo yote imekuwa kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo mimi ningependa kuona wana upinzani wakifanya kazi yao bungeni. Mswada ukiletwa na serikali ikatae na ni mswada mzuri, kukiwa na hata mimi nitaenda, lakini hakuna mswada umeleta. Miswada imeongeza bei ya maisha ni zile nyinyi mlitisha bunge.
Sasa hivi unataka kugeuka, unajifanya ni kama haujui kitu kinachofanyika, umezaliwa leo, unaenda kwenye barabara. Na kwa barabara ni ile inaitwa kubuild political capital, kwa sababu hata dunia ikiona huyu jamaa kuna watu barabarani, of course wana insist akae mezani. Mtu akikaa mezani anataka nini?
Sasa kwa kumalizia, kwa sababu wamesema sasa kwa jinsi mlivyokabili maandamano yao mkakamata kiongozi wa walio wachache katika bunge la Senate, mkakamata wafuasi, polisi wakatumia nguvu. Wamesema sasa kazi ndo imeanza na wameongeza na siku nyingine ya Alhamis, maanake awali ilikuwa ni Jumatatu. Haiwaletei hofu kwamba katika mazingira kama hayo itakuwa ngumu kwa chama chenu kuongoza serikali?
Unajua, chama kuongoza serikali kinaongoza kulingana na katiba, na katiba pia inawapea wale haki. Lakini swali moja nauliza, unajua Juma, mimi nilikuwa kwenye jiji la Nairobi town kabisa, biashara zilikuwa zimefungwa. Biashara zikifungwa, anayepoteza ni nani? Si bado maisha inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu biashara zikifungwa zote, hamna ushuru unaochukuliwa, watu hawalipi mshahara, kwa hivyo maisha inakuwa ngumu. Mimi kile kitu ningependa kwanza, na huwa naomba Wakenya tumpe rais na serikali yake muda kidogo, tuone watakayoyafanya, kwa sababu mambo wanasema, kwa mfano wanasema mambo ya subsidies. Subsidies, ndugu yangu, ni kama kwenda kwa daktari anafunga bandage bila kuangalia kidonda vizuri. Huku nje mtu wako nje ataona ni vizuri, lakini ndani wewe unaumia. Na ukitaka kutibu hicho kidonda lazima utoe hiyo bandeji upanguze, ambayo ni uchungu, hata kudungwa sindano. Haya mambo ya subsidies, kulikuwa na zile kampuni chache wenye watu wenye walikuwa na ushawishi kwa serikali iliyopita, wenye ilikuwa pesa inawekwa ya subsidies ya mafuta na unga, alafu inaenda kwa mifuko ya watu wachache. Kwa hivyo tunaona ni kama ilikuwa tu there was a syndicate, a criminal syndicate ya watu wenye wanajua tutumie ushawishi wetu kuchukua pesa ya wananchi. Na Wakenya watu wakisema ukweli kwa ni vibaya, kwa sababu wewe uko na watu ambao unaweza leta barabarani. Hiyo ni makosa sana ndugu yangu.
Basi sawa, nakushukuru Odweo. Shukrani sana kwa kuungana nasi na kila la heri. Asante sana na wasalimu pia hapo Nairobi. Ni Odweo Kennedy ambaye ni mwanasiasa kutoka chama cha UDA, chama ambacho kinaongoza serikali. Tutaendelea pia kukuletea ladha tofauti tofauti, nini kinazungumzwa zaidi kwenye nyakati hizi. Naweza kasema si nyakati nyepesi kisiasa nchini Kenya, kwani siku Jumatatu na Alhamisi zimepangwa kuwa ni siku za maandamano ya kupinga serikali na kupinga pia kupanda kwa gharama za maisha. Tutaendelea na mengine muda si mrefu.
Azam TV, burudani kwa wote.